Kwa majina naitwa David Kamisoma, mkazi wa Kitangiri Kati, mkazi wa kata ya Kitangiri, wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Nashangaza sana. Tarehe 29 tumeandamana mkoani. Kwa nini diwani wetu alitufanyia mambo mazuri amekatwa? Katibu wa mkoa alitupa matumaini kuwa kufika saa 2 za usiku diwani atakuwa ameshapata barua ya uteuzi. Lakini mpaka sasa hivi wamempiga danadana, mpaka sasa hivi hamna kinachoendelea. Lakini tunashangaa katibu mkuu taifa ametoa tamko kuwa upande wa diwani nchi nzima warushe majina yao waende waamuliwe na boksi. Lakini tunashangaa katibu wa wilaya Milanga na mwenyekiti wa wilaya Bujiku na Shabani katibu kata wamekomaa kwamba jina la diwani halitarudishwa. Sasa tunashindwa kuelewa hii nchi ina watendaji wa sisi wangapi katika ngazi ya taifa. Diwani wetu sisi kuongea hivi anatuma sana. Sasa hivi inaonekana kuna hela imepenya, maana yake Angeline Mabula na hapa ambaye alikuwa mbunge wa Ilemela akasema afanye afanyavyo diwani arudi. Inaonekana kwamba hapa imetumia nguvu ya fedha, sio kanuni wala taratibu. Tunatoa tamko. Tunatoa, tusikilizane, tunatoa tamko katika utaratibu. Diwani kama hatarudishwa tutafanya kama 2010 tulivyofanya. Matata alibeba udiwani kwa tiketi ya Chadema, tukaja 2015 Inside alibeba Chadema na tutarudi tena huko huko. Tusije tukalaumiana. Maana tumechoka. Tumechoka kwa watu wapuzi wachache ambao hawasikilizi maagizo ya katibu mkuu. Hatuwezi kuanisha msingi wa chama kwa taratibu namna hiyo. Tunashindwa tujue kwa nini kata ya Kitangiri haiko miongoni mwa Tanzania. Haiko miongoni mwa Tanzania. Ni kuombe Mheshimiwa Rais, zingatia hili, lifuatie, lifanyie kazi.
Mama Samia, tunakulilia wananchi, tunamtaka Donald jamani. Kwa nini mmemkata jina? Sisi anatuokoa wananchi jamani. Mama Samia, Donald tunakulilia sisi yani wananchi jamani, hatuli wiki mbili nzima, hatuoni barua yake Mama Samia. Jamani, miaka 5 tena Dona jamani anatusaidia. Mama Samia tunakulilia jamani, Mama Samia.
Majina naitwa Faustina Magayane. Ninasikitika kuona wanatuondolea kijana ambaye tulitegemea apate mitano tena aendelee pale alipokuwa ameishia miaka mitano iliyopita. Lakini nasikitika kuona kwamba eti jina mpaka sasa hivi halijarudi. Tumeahidiwa kwamba jina linarudi, lakini kikwazo imekuwa kupewa barua. Sasa tunachokuwa tunalilia siku zote huwa ni maendeleo. Sasa inasikitisha kuona mtu anayependa maendeleo, anayekipenda chama chake, leo hii anaondolewa kwa maslahi ya watu binafsi. Sasa maana yake nini? Sisi kama wananchi ambao tunaelewa kwamba huyu bwana amefanya nini katika mitano iliyopita, ndio tunaomba tena arudi. Watasababisha twende chama pinzani pasipo sisi kutaka. Sisi tunachotaka ni mtu anayehitaji maendeleo, na bahati nzuri mtu mwenyewe yupo katika chama chetu tunachokipenda CCM. Sasa kama wanalazimisha kwamba huyu bwana hafai kwa maslahi yao wao wale, na sisi tunasema kwamba maendeleo tunayaona. Zahanati Miama iko pale, kituo cha afya kata kipo pale, barabara Jiwe Kuu kwa kiwango cha lami ilipoishia pale. Haya, katika ahadi zake alizoziahidi wakati akiomba kuchaguliwa mwaka 2020 aliahidi kutoa huduma bure kwa wagonjwa. Leo tumeona. Sasa tunataka nini? Na hapa anataka kuendeleza zaidi na zaidi, wanaamua kumkatili. Na sisi tunasema hivi, bila shaka tutaamua kwenda sehemu nyingine tukienda na kijana wetu mpenda maendeleo.
Naitwa Saidi Juma, nipo kata ya Kitangiri. Sisi tunataka haki zetu, haki tunaitaka waturudishie diwani wetu, jina wamemkata, Mama Samia Suluhu Hassan, tuonee huruma. Tunapenda CCM, lakini sasa hawa mbona wanatupitishia sehemu tofauti tofauti? Sisi tunamtaka Dona, tunamtaka Dona, tunamtaka Dona, tunamtaka Dona.
Sana wananchi wa Kitangiri, hususani kukatiwa mheshimiwa wetu diwani ambaye ni kipenzi cha watu, kipenzi cha wanakata Kitangiri, ndio suluhisho la matatizo yote yaliyojiri ndani ya kata yetu, na ndio kijana tuliyemtuma na ndio tuliyempigia kura kwa ajili ya msaada mkubwa Kuhusiana na walemavu na wagonjwa na misiba inayotokea na maendeleo. Maendeleo aliyofanya yule kijana kwa kweli, hata kama ataletwa mpinzani wa aina gani, CCM ilikuwa ina haja ya kupiga kampeni, lakini wao wameleta upinzani ndani ya chama. Jana kulikuwa na kikao kikubwa sana cha kuwanadi wagombea hususani wabunge na madiwani ambao watapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, lakini walienda mbali sana mpaka mwenyekiti wa wilaya Bwana Bujiku ikafikia hatua mpaka anatishia viongozi ambao wanaohakikisha kwamba wanamtetea nani diwani, mpaka anasema kwamba anaachia maagizo katibu wa wilaya, katibu wa chama wa kata kwamba aratibu wote anatakiwa wadili na viongozi wa kata kwamba wanaomsapoti mheshimiwa, wanaomlilia diwani, biashara imeshajifunga. Sasa tunasema hivi, Tanzania kumbe hatuna upinzani. Upinzani tunaletwa na viongozi wachache wa chama ambao mapendekezo ya wananchi wamependekeza kijana wao ambaye wamemtuma kwa ajili ya kuwatumikia, lakini leo hii wamemuondoa. Leo wamemuondoa, tafasiri yake ni nini? Wanakwenda kupoteza kata. Wanapoteza kata kwa matakwa yao, kwa sababu watu wawili watatu hawezi wakaleta mapenzi ya watu wengi kwa manufaa yao binafsi. Sasa leo hebu niambie, kiongozi wa wilaya anatamka waziwazi kwamba anatakiwa aanze kudiri na watu ambao wanaompinga maamuzi yake. Sasa kama waraka, katibu mkuu wa chama taifa ametoa tamko, waraka umeongea kwenye vyombo vya habari kwamba wote waliokatwa kwenye udiwani warudi. Leo tunataka kujua wananchi wa Kitangiri kwamba katibu mkuu wa taifa tuna makatibu mkuu wangapi? Kama kuna katibu mkuu aliyoko Dar na kuna katibu mkuu aliyoko Mwanza, na kama Bujiku na yeye ni katibu mkuu, tunataka tujue Mama Samia, mama yetu, kipenzi cha Watanzania, kwa nini leo wachukue maamuzi ya kutuumiza sisi wananchi wa Kitangiri?
Mimi naitwa Bilusi Paulo Magembe, naishi Kitangiri, Mwinuko A. Ombi langu kwa rais na wahusika wote wa serikali, tunaomba waturudishie diwani wetu nani Dona. Manake Dona wakati amechukua haya madaraka tangu mwaka gani? 2005, amesaidia wananchi wa Kitangiri, wanafunzi, watoto wagonjwa, anawafuata majumbani. Ukisema tu kwamba nimepata msiba, anakufuata mpaka nyumbani, anakuja kukusaidia. Hospitali anakupeleka kwa gharama yake yeye mwenyewe. Unaona? Kila kitu anamaliza yeye mwenyewe. Sasa leo hii wanatutolea huyo mtu ambaye alikuwa anatusaidia. Tutasaidiwa na nani? Wananchi wa Kitangiri tunasema hivi, kama jina halirudi hatupigi kula mpaka Dona arudi. Labda hata akienda upinzani tutamfuata.